Twana. Igwe.
Igwe,
Sio sawa kunikatili kiasi hichi. Unapita bila hata salamu.
unamaanisha nini?
Ombi langu mimi ni lile lile. Hawezi tena kufanya lolote. Amekuwa kama jongoo. Nakuomba unisaidie katika jukumu la kumstarehesha. Naamini wewe ni mwalimu mzuri katika uwanja huu.
Ikiwa unasema kweli, jaribu kumfuta katika ulimwengu wa maisha yetu.
Yule ni nani?
Bila shaka atakuwa mzaliwa wa hapa, maana amevua viatu. Ni binamu yangu.
Igwe.
Igwe.
Za utokako Kakimweli?
Salama. Vipi mnaendeleaje?
Tuko salama pia. Lulu ni rafiki yangu,
Nashukuru kumfahamu.
ni binamu yangu, anaitwa Kimweli, ni mtoto wa mjomba Kumbo.
Nashukuru kumfahamu.
Haya, baadaye.
Haya, vipi Lulu,
Anaonekana ni mtanashati sana. Anaonekana ni mwema pia.
umempenda?
Anaweza kumvutia mwanamke yoyote mwenye utimamu wa akili. Naweza kumfanya kuwa himayani kwangu.
Naweza kusaidia pia. Ameponzwa na kimbelembele chake.
Ni kweli mdogo wangu, kwa maana mwana kulitafuta mwana kulipata.
Sio sawa kusema hivyo. Alibutu na huruma dhidi yetu.
Huruma gani? Mbona wenzao wengine walitulia majumbani kwao hajakuta waliopata yeye? Alistahili tu alichokipata.
Lakini hakuwa peke yake.
Umoja wa nzi sio sawa na umoja wa siafu.
Igwe.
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 Pole sana Kitwabi.
Si kitu. Muhimu ni kuhakikisha tunapata haki zetu za msingi kwa wakati.
Kweli kabisa. Yeye ni maana halisi ya mwanaharakati wa kweli.
Kiukweli anatia huruma.
Tunafanyaje sasa?
Siku yangu mimi nitaimalizia hapa.
Sawa. Acha mimi nielekee shamba. Nitarudi kukupitia nikupeleke nyumbani kwako.
Sawa rafiki yangu. Ingawa siku hizi naonesha harakati za ukombozi umezipa kisogo.
Si sawa. Kuna mazingira yanayoweka sawa. Mpangilio mzuri kabisa.
Nimekuelewa.
Sawa, acha mimi niende.
Mjomba, nafikiri muda wa kutengeneza familia yako umefika. Chagua umpendaye ndani ya jamii yetu.
Sawa, nimekuelewa mjomba.
Muhimu utambue kuwa zimu likujualo halikuli likakwisha.
Una maana gani mjomba?
Mimi na mama yako tulipendekeza umuoe Lolo.
Kitwabi,
Naam.
mazingira nyumbani kwako hayako sawa.
Kuna nini?
Nimemkuta Kitwana akiwa na mkeo.
Atakapofika usiseme chochote, wewe niachie mwenyewe.
Usijali, ninachotaka awe wa kwangu tu.
Halafu kuanzia baadaye urafiki tunavunja. Mimi naye tunakuwa mtu na wifi yake.
Igwe.
Igwe. Mmefurahishwa na jambo gani? Mbona mmefurahi sana? Oh, samahani. Naendeleaje?
Tuko salama. Huyu ni rafiki yangu Lolo.
Nilishamfahamu pia. Lolo, naomba uyapokee nilokuja nayo.
Kuna nini?
Naomba usipingane na salamu zangu zitapofika kwenu. Wazazi wangu wamekuchagua na mimi pia nakupenda Lolo.
Nimefurahi kwa kutimiza ahadi yako.
Sitokuwa tayari kupoteza utamu wako. Kitwabi, mbona ukusubiri nikufate?
Sikutegemea kama utakuwa mnyama kiasi hicho.
Unamaanisha nini?
Ni kweli macho yangu yamepoteza nuru, lakini naweza kuona kwa hisia.
Sijakuelewa.
Ni wewe ambaye nilikuwa nayo katika vita dhidi ya mtawala muovu, nikapoteza macho yangu.
Unamaanisha nini?
Leo uko kando ya mke wangu, naweza kupoteza uhai pia. Pengine Nandeze anakupenda zaidi. Naweza kukupatia nafasi. Binafsi nafahamu ya kuwa unaweza kumwacha mtu unayempenda ili aende kwa anayempenda. Huo ndio upendo mkuu.
Wewe ni nani? Na kwa nini unalia kama mimi?
Unalia nini Kitwabi?
Wewe ni nani?
Naitwa Lulu.
Ni heri kufa moyo kuliko kufa macho.
Una maana gani? Pole sana Kitwabi. Kwenye asili yetu wapo watu wenye uwezo wa kukutibu. Naomba niwe sehemu ya kukuongoza katika hili.